Imetimia saa 12 na nusu Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na nusu katika baadhi ya maeneo ya Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Halima Nyanza. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Serikali ya Tanzania imesema tume iliyoundwa kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29 ilifanya kazi yake kwa mujibu wa sheria za nchi.
Sasa ni kazi ya tume ya upelelezi kuwaita hao watu ambao wametuhumiwa ili wahojiwe, waonyeshe ushahidi na wajitetee.
Jeshi la Israeli limetoa onyo kufahamisha wakazi wa mji mmoja kusini mwa Lebanon ili kufanya operesheni dhidi ya wapiganaji wa Hezbollah. Wizara ya ulinzi ya Marekani inaripotiwa kuzingatia kuadhibu wanachama wa NATO ambao hawaungi mkono vita vya Marekani dhidi ya Iran. Na kwenye mjadala wetu leo hii, ikiwa ni dunia inaadhimisha siku ya ushirikiano wa kimataifa na diplomasia kwa ajili ya kupata amani, je, mashirika ya kikanda yana nguvu ya kusuluhisha mizozo ya kidiplomasia?
Mashirika haya ya kimataifa yameanza kulegea legea. Sisi kama watu wa kikanda kusimama kidete na kusema kwamba tunaamini kwamba utawala wa kisheria sio utawala wa kibabe mwenye nguvu nipishe.
Viwanjani, Arsenal kumenyana na Newcastle United, lengo likiwa kurejea kileleni. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia ikisomwa kwako nami Leila Muhamed. Jeshi la Israeli limetoa onyo la dharura kwa wakazi wa mji wa kusini mwa Lebanon wa Deir Ames kuondoka eneo hilo mara moja, likisema linataka kufanya operesheni dhidi ya wapiganaji wanaodaiwa kuwa wa Hezbollah. Deir Ames iko kaskazini mwa eneo la usalama lililotangazwa na Israel ambako vikosi vyake vya kijeshi vinafanya operesheni licha ya kuongezwa kwa muda wa kusitisha mapigano kwa wiki 3 uliokubaliwa saa chache tu kabla. Lebanon inasema sasa inataka kuanza kupeleka jeshi lake kusini. Waziri wake wa habari Paul Morcos aliiambia BBC kuwa sharti kuu la kufanya hivyo bado ni kuondoka kwa majeshi ya Israel. Awali rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa mpango wa usitishaji vita nchini Lebanon, ambako Israel inapigana na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran, utaongezwa kwa muda wa wiki 3 zaidi. Awali makubaliano hayo yalitarajiwa kumalizika Jumapili wiki hii. Rais Trump alikuwa akizungumza baada ya mkutano na mabalozi wa Israel na Lebanon. Alisema anatarajia kuwakaribisha viongozi wa nchi hizo mbili hivi karibuni. Inaripotiwa kwamba wizara ya ulinzi ya Marekani inaangazia njia mbalimbali za kuadhibu washirika wa NATO kutokana na kile kinachoonekana kama kushindwa kwao kuunga mkono operesheni za kijeshi za Marekani nchini Iran. Afisa mmoja wa Marekani aliambia shirika la Reuters kuwa barua pepe ya ndani ilionyesha kukerwa na kusita kwa baadhi ya washirika kuruhusu matumizi ya vituo vya kijeshi na haki za kupita anga lao. Miongoni mwa hatua zinazoweza kuchukuliwa ni kushinikiza kusimamishwa kwa wanachama wa taifa la Uhispania katika NATO na kupitia upya utambuzi wa umiliki wa Uingereza juu ya visiwa vya Falkland. Alipoulizwa kutoa maoni, afisa wa NATO alisema mkataba wa kuanzishwa kwa umoja huo haukutoa utaratibu wa kusimamisha au kufukuza mwanachama. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez alisema hatutegemei barua pepe kufanya maamuzi na kwamba ushirikiano wa nchi yake na washirika utaendelea kuwa ndani ya mfumo wa sheria za kimataifa. Chama cha ACT Wazalendo kimesisitiza kuwa kimeendelea kuikataa tume ya Chande kikidai tangu mwanzo kuwa ilikosa uhuru na ilianzishwa kama njia ya kuwalinda wahusika badala ya kutoa haki. Chama hicho kimesema ripoti hiyo imefufua majeraha mapya na kuongeza maumivu kwa Watanzania kufuatia matukio ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 na athari zake. Nasteha Mohamed anaeleza zaidi.
ACT Wazalendo imesema inaendelea kuomboleza kila maisha yaliyopotea na iko pamoja na familia zote zilizoathirika na tukio hilo. Chama hicho pia kimeelezea wasiwasi wake kuhusu mpango wa kuundwa kwa tume nyingine ya uchunguzi wa jinai kuhusu tukio hilo hilo, likisema hatua hiyo ni njia ya kuchelewesha haki na kupoteza fedha za walipa kodi. ACT Wazalendo imesisitiza kuwa suluhu ya kweli ya kitaifa itapatikana tu kupitia uchunguzi huru wa haki na unaokubalika na wananchi.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Kenya William Ruto amezua mjadala mkali mtandaoni baada ya kutoa kauli iliyotafsiriwa kama kudharau lafudhi ya Kiingereza ya Wanigeria, akisema kuwa wakati mwingine haiwezi kueleweka bila mkalimani. Akizungumza na Wakenya wanaoishi nchini Italia, Ruto alisema, na hapa ninamnukuu, "Ukimsikiliza Mnigeria akizungumza huwezi kuelewa anachosema, unahitaji mkalimani," huku akijigamba kuwa Wakenya huzungumza Kiingereza na ni miongoni mwa wazungumzaji bora zaidi duniani. Mwisho wa nukuu. Ahmed Bahajj anaeleza zaidi.
Kauli hiyo ilizua ukosoaji mkali kutoka kwa Wanigeria na Waafrika wengine mtandaoni waliomshutumu kwa kuidhalilisha nchi nyingine ya Afrika. Kama nchi zilizokuwa chini ya ukoloni wa Uingereza, Kenya na Nigeria zote zinatumia Kiingereza kama lugha rasmi, lakini kila moja imekuza lahaja yake ya kipekee yenye utofauti wa matamshi. Tofauti hizi zinachangiwa na lugha za asili. Hata hivyo, katika hotuba hiyo kwa wanaoishi ughaibuni, Ruto alisisitiza kuwa mfumo wa elimu wa Kenya unazalisha umahiri mzuri wa Kiingereza, akidai kuwa mara nyingi ni vigumu kuwaelewa wa Nigeria wanapozungumza lugha hiyo, kauli iliyozua vicheko miongoni mwa hadhira.
Familia aliyekuwa rais wa Zambia Edgar Lungu imezituhumu mamlaka za Zambia pamoja na polisi wa Afrika Kusini kwa kudaiwa kuuchukua mwili wake kinyume cha sheria na kufanya uchunguzi wa maiti bila idhini. Msemaji wa familia amesema mwili wa Lungu ulihamishwa kutoka nyumba ya mazishi mjini Johannesburg hadi Pretoria, akirejelea amri ya mahakama ambayo wanasisitiza iliruhusu tu kurejeshwa kwa mwili nchini Zambia, si kufanyia uchunguzi wa kitaalamu. Siku ya Alhamisi, mahakama ilizuia kurejeshwa kwa mwili huo na kusimamisha mipango ya mazishi ya kitaifa baada ya familia kukosa muda wa kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotaka azikwe katika mji mkuu Lusaka. Familia yake inataka mazishi ya faragha na inasisitiza kwamba mrithi wake Hakainde Hichilema hapaswi kuhudhuria. Ghana imeanza mazungumzo ya kidiplomasia na Afrika Kusini kufuatia taarifa za unyanyasaji unaowalenga raia wa kigeni, hususan wale kutoka mataifa mengine barani Afrika. Waziri wa mambo ya nje wa Ghana Samuel Ablakwa amesema kuwa mwenzake wa Afrika Kusini ameahidi kufanya uchunguzi wa kina. Hatua hiyo inafuatia kusambaa kwa video mitandaoni nchini Afrika Kusini inayomwonyesha mwanamume kutoka Ghana akiambiwa arudi nyumbani akairekebishe nchi yake. Uchumi wa Afrika Kusini, ambao ni miongoni mwa uchumi ulioendelea zaidi viwandani barani Afrika, kwa muda mrefu umevutia wafanyakazi wahamiaji kutoka sehemu mbalimbali za bara Afrika. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa na Leila Muhammed. Matangazo haya yanasikika pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook na YouTube BBC News Swahili. Tunasikika pia kupitia redio wa shirika. Ukiwa nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Radio Kwizera. Nchini Kenya, Mwanedu FM, Nyota FM na County FM. Uganda, Radio Kitara, Radio Lira, Voice of Muhabura. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni na Lizadeel Radio. Leo hii uko nami Halima Nyanza, karibu. Na kama ulivyosikia katika habari za ulimwengu, jeshi la Israeli limetoa onyo la dharura kuhamisha wakazi wa Deir Ames kusini mwa Lebanon ili kufanya operesheni dhidi ya wapiganaji wanaodaiwa kuwa ni wa Hizbollah licha ya kuongezwa kwa muda wa kusitisha mapigano. Awali, rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa mpango wa usitishaji vita nchini Lebanon, ambako Israeli inapigana na kundi la Hizbollah unaoungwa mkono na Iran, utaongezwa kwa muda wa wiki 3 zaidi. Elizabeth Kazibure na taarifa zaidi.
Lebanon imetangaza nia ya kuanza kupeleka jeshi lake katika eneo la kusini mwa nchi yake kufuatia kuongezwa kwa muda wa usitishaji mapigano baina yake na Israel kwa kipindi cha wiki 3 zaidi. Waziri wa habari nchini Lebanon, Paul Morcos, ameiambia BBC kuwa sharti kuu la utekelezaji wa hatua hiyo ni kuondoka kwa majeshi ya Israel. Ameongeza kuwa ni kwa manufaa ya taifa la Lebanon kurejesha udhibiti wa eneo la kusini.
We are willing to restart.
Tuko tayari kuanzisha upya hatua zile za muhimu za maendeleo kwa mpangilio ili kulipeleka tena jeshi la Lebanoni mpakani.
The Lebanese army till the borders.
Israel inasisitiza kuwa inahitaji kuendelea kuwepo katika eneo hilo ili kuzuia kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran kurusha makombora kuvuka mpaka. Akitangaza kuongezwa kwa muda wa makubaliano ya kusitisha mapigano, Rais Donald Trump amesema anatarajia kuwakaribisha hivi karibuni viongozi wa Israel na Lebanon.
Yeah, and the leaders will most likely be coming here during that time.
Ndiyo, hilo ni jambo la ajabu sana. Vilevile kuna uwezekano mkubwa Kwamba viongozi hao watakuja hapa kipindi hicho. Nadhani watakapofika, huo utakuwa mkutano wa kihistoria kwa namna ya pekee. Hawajawahi kukutana awali. Tafakari hilo. Kwa hakika hili linapaswa kuwa jambo rahisi kutekelezwa.
This should be an easy one.
Rais Trump ametangaza kuwa usitishaji wa mapigano nchini Lebanon, ambako Israel inapambana na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran, utaongezwa kwa muda wa wiki 3 zaidi. Taarifa hiyo imetolewa kufuatia duru ya pili ya mazungumzo yaliyofanyika Washington kati ya maafisa wa ngazi za juu wa Lebanon na Israel. Rais Trump pia amesema kuwa mazungumzo hayo yamekwenda vizuri sana kama alivyobainisha kupitia mitandao ya kijamii.
We had a great conversation and I think it's the beginning of something very important to be
Tulikuwa na mazungumzo mazuri sana na ninaamini kuwa huo ni mwanzo wa jambo lenye umuhimu mkubwa. Itakuwa jambo la kupendeza sana ikiwa tutafanikiwa kulitatua hili sambamba na yale tunayofanyia nchi ya Iran.
Simultaneously with what we're doing in Iran.
Na akaongeza kuwa yanaweza kufungua njia kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na rais wa Lebanon wakati fulani katika kipindi hiki cha nyongeza ya usitishaji mapigano katika muda wa wiki 3 zijazo. Aidha, amesema kuwa Marekani ina nia ya kushirikiana na Lebanon, ingawa hakufafanua hasa ni kwa namna gani. Rais Trump ameongeza kusema kwamba Israel na Lebanon zina tatizo la pamoja na kwa mtazamo wake tatizo hilo ni Hezbollah. Elizabeth Kazibure, Dira ya Dunia, BBC.
Na makao makuu ya jeshi la Marekani, Pentagon, inaripotiwa kuweka mipango ya jinsi ya kuwaadhibu wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO kwa kushirikiana na Marekani katika vita vyake dhidi ya Iran. Jeshi la Marekani limesema kwamba linaangazia kwa kina kuiomba NATO kuisimamisha kwa muda Hispania kama mwanachama wake na vilevile kuangazia upya umiliki wa Uingereza wa visiwa vya Falklands. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Kulingana na afisa mmoja wa NATO, makubaliano ya kuanzishwa kwa NATO hayajaangazia maswala hayo ya wanachama kusimamishwa kwa muda wala kuondolewa kabisa. Hii ni baada ya ripoti kutoka Marekani ambayo iliyodai kuwa Marekani inaweza kuondoa taifa la Uhispania kutokana na msimamo wake dhidi ya vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran, vilevile kuadhibu wanachama ambao wanaaminika kufeli kuunga mkono kampeni ya Marekani ya vita vyake dhidi ya Iran. Shirika la habari la Reuters lilimnukuu afisa wa Marekani akisema kuwa barua pepe ya ndani ya Pentagon ilipendekeza hatua hizo kwa washirika wake. Barua hiyo pepe pia ilipendekeza kufanyiwa tathmini msimamo wa Marekani kuhusu madai ya Uingereza juu ya visiwa vya Falkland vilivyoko kusini mwa bahari ya Atlantic ambavyo pia vinadaiwa na Argentina. Mataifa ya bara Ulaya mara kwa mara yamekuwa yakipinga hatua ya Marekani ya kutaka mataifa hayo kujiunga na Marekani na Israel dhidi ya vita vyao vilivyoanza mwezi Februari dhidi ya Iran. Mataifa hayo yamedinda kujiunga na vita hivyo.
We want to have the best possible
Tunataka kuwa na uhusiano bora zaidi iwezekanavyo na Marekani, lakini hatutashiriki katika operesheni, mashambulizi au vita ambavyo havizingatii sheria za kimataifa. Washirika wengi wa Ulaya pia wamekuwa na msimamo sawa na huo.
Allies also had as a position.
Wakati huo huo, waziri mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer amesisitiza kuwa kuhusika zaidi katika vita au kuunga mkono vizuizi vya sasa vya Marekani dhidi ya bandari za Iran si kwa maslahi ya Uingereza. Hata hivyo, Uingereza imeruhusu Marekani kutumia vituo vya kijeshi vya Uingereza dhidi ya maeneo ya Iran yanayolenga mlango wa bahari wa Hormuz, na ndege aina ya RAF pia zimeshiriki katika operesheni za kuangusha ndege zisizo za rubani za Iran. Uingereza, Ufaransa na nchi nyingine zimesema ziko tayari kusaidia kuweka wazi mlango wa bahari wa Hormuz baada ya kuwepo kwa usitishaji wa mapigano wa kudumu au kumalizika kwa vita. Mwezi uliopita, Rais Donald Trump alisema kuwa siku zote amekuwa akichukulia jumuiya ya kujihami ya NATO yenye kuegemea upande mmoja, akisema kwamba kwa wakati wowote Marekani imekuwa ikiwalinda, lakini wanachama hao kushindwa kufanyia chochote Marekani. Afisa wa shirika hilo la NATO aliambia BBC kuwa mkataba wa kuanzishwa kwa muungano huo haujatoa kifungu chochote kinachoruhusu kusimamishwa au kufukuzwa kwa wanachama wa NATO. Kiongozi wa Uhispania amepuuza ripoti hiyo. Uhispania kwa muda sasa imekataa kutumika kwa vituo vyake vya kijeshi kuishambulia Iran, huku Marekani ikiwa na vituo viwili vya kijeshi nchini Uhispania. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez ameambia waandishi wa habari kuwa nchi yake haifanyi kazi kwa kutuma ujumbe kwenye barua pepe, ila Uhispania inafanya kazi kwa njia sahihi za mawasiliano.
Hatufanyi kazi kwa msingi wa barua pepe. Tunafanya kazi kwa nyaraka rasmi na msimamo rasmi uliochukuliwa katika kesi hii, Na serikali ya Marekani. Msimamo wa serikali ya Hispania uko wazi: ushirikiano kamili wa washirika wetu, lakini daima ndani ya mfumo wa sheria za kimataifa.
Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez mapema mwezi Machi alitoa majibu makali dhidi ya tishio la rais wa Marekani Donald Trump la kusitisha biashara na Uhispania kutokana na Uhispania kukataa kuunga mkono azma ya Marekani katika vita vyake dhidi ya Iran, akisema kwamba hatua hiyo ya Rais Trump ni kuvunja kwa sheria za kimataifa. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu jioni hii, serikali ya Tanzania imesema tume iliyoundwa kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29 ilifanya kazi yake kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la Israeli limetoa onyo kuhamisha wakazi wa mji mmoja kusini mwa Lebanon ili kufanya operesheni dhidi ya wapiganaji wa Hizbullah. Na kwenye mjadala wetu wa leo hii, ikiwa dunia inaadhimisha siku ya ushirikiano wa kimataifa na diplomasia kwa ajili ya kupata amani, je, mashirika ya kikanda yana nguvu ya kusuluhisha mizozo ya kidiplomasia? Hii ni BBC. Nam, tukisonga mbele, baada ya kuwasilishwa jana kwa ripoti ya tume ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyojitokeza wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29, 2025 nchini Tanzania, katika mkutano uliohudhuriwa na Rais Samia Suluhu Hassan, mwandishi wa BBC Humphrey Mgonja amezungumza na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Stephen Wasira. Katika mahojiano hayo, Wasira amechambua kwa kina masuala yaliyoibuliwa na ripoti hiyo, matukio ya siku ya uchaguzi, juhudi za kufikia maridhiano pamoja na hali ya sasa ya chama hicho.
Ikiwa mnafanya uchaguzi na chama kinataka kupeleka mgombea mmoja katika kila nafasi, iwe ya ubunge au diwani, na wanaogombea ni wengi. Sasa ukichagua mmoja huyu wakati wale wengine, ila unakuwa umeteua. Lakini binadamu wanatofautiana. Mwingine akigombea anasema lazima awe yeye, asipokuwa yeye tafasiri yake ni kwamba amekatwa.
Wapo hao ambao hawakuridhika, walisababisha yalotokea.
Ndio, tume imesema.
Katika chama mtafanya nini pengine, kwa sababu mna mamlaka ya kuweza kuyarekebisha haya?
Tutangoja upelelezi, kwa sababu tume haikutuambia majina.
Taarifa ya vyama vikuu vya upinzani Chadema na ACT wameenda kinyume kabisa na taarifa ya tume. Sasa CCM mkienda kwenye maridhiano, mtaridhiana na nani wakati
Niambie wamesemaje kwanza?
Wamesema kwamba tume, taarifa ya tume kuanzia mwanzoni walikuwa wanahoji uhalali wa tume, na wanasema taarifa ya tume imepotosha mambo mengi, hawakubali nayo kabisa.
Hatuendi kwenye maridhiano kuridhiana na chama fulani. Sisi tunataka kuridhiana kama nchi, tunataka kuponya nchi
kisiasa. Tuzungumzie kisiasa.
Kisiasa unaponya nchi kwa sababu siasa si ya vyama peke yake. Vyama lazima viwe na watu wanaviunga mkono. Sasa katika hili ukichukua maoni ya wananchi walio wengi, kwanza wameiambia tume kwamba mambo yaliyotokea hayafanani na Utanzania. Wamesema na maadili na nchi tuliyoachiwa na waasisi wa nchi hii.
Kwa mfano maridhiano, kauli amekuwa akizitoa mara kwa mara, wako tayari kufanya maridhiano endapo mwenyekiti wao atakuwa yuko nje ili naye ashiriki.
No.
Limesemwa sana.
Hiyo ndio kosa hilo ndilo kosa wanalofanya.
Bila kuingilia muhimili mwingine.
Kwa sababu maridhiano sio badala ya sheria. Hata tume imesema turidhiane, tuunde chombo cha maridhiano, na sisi CCM tunakubali kabisa. Lakini sasa hivi ukisema tu, lakini tume hiyo yote nimesema katika jambo hili lote kuna jinai. Umeona jinsi walivyopambanua. Upande mmoja kuna maridhiano, lakini pamoja na kuridhiana, upande wa pili kuna nini? Kuna jinai inahitaji kuchunguzwa.
Hali ya chama iko vipi? Wako nje wanaosema huenda chama kina mpasuko kidogo.
Mpasuko wanauona wao, watusaidie tuone ili tuuzibe. Mimi siuoni.
Ni tume iliyoundwa na rais na hii ni ripoti ya rais. Watu wamechanganya, hawaelewi kwamba ile ilikuwa inamaanisha nini, kwamba watu wengine hawapaswi kuitumia au ilikuwa ina maana gani?
Ilikuwa ni ya rais Na yeye hakutaka ijulikane.
Kwa uzoefu wako.
Asingewaleta wale majaji kuja kueleza, lakini tume ile inaweza kuwa imesema wewe Msangi umehusika, uchunguzwe.
Yeye ndiye alisema hii ni tume ya rais.
Ni ya rais. Kwa sababu Ngoji, maana yake ni kwamba imeundwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa mamlaka ya rais ya kuunda tume, ndio maana yake.
Ina maana gani?
Kwa kuna mambo yatakuwa yamekuwa sealed ambayo sio kila kitu kiko kwa ajili ya public consumption. Hata mimi siyajui, pamoja na makamu mwenyekiti wangu. Sasa unataka tume ile iwe yangu mie? Mimi niliiunda.
Ni tume ya rais.
Tume ya rais, sio ya Samia, ya rais. Unajua tunachanganya Samia na rais. Samia ni individual, lakini rais ni taasisi.
Nam ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Steve Wasira kama alivyozungumza na Humphrey Mgonja. Serikali ya Tanzania imeendelea kuwa na imani na ripoti hiyo. Waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu nchini Tanzania, Profesa Palamagamba Kabudi amesema kuwa tume iliyotoa ripoti hiyo ilifanya kazi yake kwa mujibu wa sheria za taifa hilo na kuwa uchunguzi unaofaa utafanyika ili kutoa nafasi ya hatua za kisheria kuchukuliwa kwa walio na makosa. Aidha, amesema kuwa Tanzania ilitaka katiba mpya ifikapo mwaka 2028 itakayowezesha kutatua matatizo yanayoikabili.
Tume imetuambia kwamba imepata ushahidi usio na shaka kuwa matukio ya ghasia za Oktoba 29 yalipangwa, yaliratibiwa, yalifadhiliwa na kutekelezwa na watu waliopata mafunzo. Maana yake sasa ni kazi ya tume ya upelelezi kuwaita hao watu ambao wametuhumiwa ili wahojiwe, waonyeshe ushahidi na wajitetee.
Tume hii imependekeza kuundwa kwa tume nyingine, na wakosoaji na upinzani wanasema kwamba ripoti haikuwa huru, kwamba rais hawezi kujichunguza mwenyewe na kujiwajibisha. Je, kuna imani kwamba Watanzania wanaweza wakatarajia hizi tume zingine kwamba kutakuwa na haki na uwajibikaji?
Kwani nikuulize rais hapa kazi ya hawa ilikuwa ni kufanya uchunguzi na wamefanya uchunguzi. Rais hakuwa mtuhumiwa.
Lakini hawajakuja na majina.
Nikwambie ripoti ya Waki ya Kenya walitangaza majina hadharani au Waki aliyakabidhi kwa watu ili yafanyiwe utafiti?
Waziri, hakuna ripoti kwamba majina yalitolewa yakakabidhiwa hata kwa faragha. Kwa hivyo hatuna hiyo ripoti.
Na mimi siwezi kusema hivyo, lakini tume imeeleza na imesema kuna kundi moja la waliopanga, waliofadhili, waliotekeleza, waliowakusanya watu kwenye makambi na kuwafanyia mafunzo. Si ni kundi tayari linafahamika la watu gani? Na watu hawa hawawezi kuwa sehemu ya serikali, na ni lazima wapewe haki ya kuitwa mbele ya tume ya upelelezi, waambiwe waliotuhumiwa. Na ukienda kwenye sheria ya Uingereza ya mwaka 2005 inasema wapewe warning letter ili waje mbele ya tume, waje na mashahidi, wawe na wanasheria. Sasa kama jana tume ingetamka kwamba kiongozi huyu wa chama cha siasa, kiongozi huyu wa dini, kiongozi huyu mwanaharakati amefanya 1 2 3 kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ya 6a inayosema kila mtu apewe haki ya kusikilizwa, itakuwa tume imekidhi masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au imeyavunja.
Kuna ripoti kwamba katika hiyo ripoti kwamba vijana walipewa mafunzo ambayo vijana wanadaiwa kupewa. Je, vyombo vya upelelezi na vya usalama havikuwa na taarifa kama hizi? Na je, ni rahisi kiasi gani kupata silaha Tanzania?
Hiyo ndio kazi ya tume ya upelelezi, ndio kazi ya investigation, na tume hii imefanya hiyo fact finding, imeona taarifa hiyo. Sasa ndio kazi inayofuata.
Upinzani umekosoa ripoti hiyo kwamba sio huru na kuna pendekezo pale kuundwa kwa tume huru ya maridhiano. Je, kuna matumaini kwamba watahusishwa?
Tume ya maridhiano itakuwa kwenye ngazi ya taifa, ngazi ya wilaya, ngazi ya tarafa, ngazi ya kijiji, na imeelezwa kabisa tume hii ya maridhiano itakuwa shirikishi. Katika muda huu wa miaka hii miwili tutakuwa na mambo matatu yanayokwenda kwa wakati mmoja: upelelezi kwa waliofanya makosa, maridhiano, na tatu, katiba.
Hapo hapo kwa katiba, kuna matumaini ya kupata katiba mpya katika awamu hii?
Matumaini ya kupatikana katiba mpya makubwa sana, kwa sababu serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ina utashi wa kisiasa, na nataka kuamini Watanzania wengi wana nia njema na katiba itapatikana, na mahali pa kuanzia papo, kwa sababu tuna katiba ya sasa, tuna rasimu inayoitwa katiba ya rasimu ya Warioba, tuna katiba iliyopendekezwa na tuna maelezo ya tume nyingi sana.
Nam ni Profesa Palamagamba Kabudi huyo, waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu nchini Tanzania, kama alivyozungumza na Peter Mwangangi wa BBC. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia unaweza kusikiliza kupitia katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Huko utakutana na taarifa mbalimbali zikiambatana na picha. Nao pia unaweza kutuma ujumbe wako nasi tukausoma hewani kama alivyofanya Henry Rwegoshora. Wewe unasema unapatikana mubashara kutokea Entebbe, Uganda. Ali Hamdu Suleiman unasema unatusikiliza vizuri kabisa kutokea Mwanza, Tanzania. Noah Kisiongo unasema nikiwa Juba, Sudani Kusini, nawasikiliza vizuri. Asante sana kutusikiliza kutokea huko. Jafar Kopo unasema unatupata vizuri kutoka Moshi, Tanzania. Halfani Ibrahim unasema unatupata mubashara ukiwa Kibaha, Pwani. Mesha Klongo unasema uko Ilula, Iringa, unasema unatusikiliza vizuri sana. Nawe Nicolaus Baba Flola unasema unatupata vizuri pia. Maulidi Ramadhani Amani unasema unatupata vizuri kutokea Tabora, Tanzania. Msikilizaji, nitaendelea kukusomea ujumbe wako baadaye nikipata nafasi, lakini sasa ni michezo na Yves Bucyana.
Barabara kabisa. Wikendi hii itashuhudia mechi za nusu fainali kombe la FA zikifanyika kati ya Manchester City dhidi ya Southampton na Leeds United dhidi ya Chelsea, zote kwenye uwanja wa Wembley. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola akizungumzia jinsi ya kugawa dakika za kucheza kwa wachezaji kutokana na uchovu dhidi ya umuhimu wa mechi. Mechi dhidi ya Arsenal ilikuwa na upinzani mkubwa sana, hasa upande wa hisia, na hilo ni jambo la kawaida, alisema Guardiola. Wachezaji walikuwa wamechoka sana na walisafiri kwa treni kwa saa nyingi. Walikuwa wakitoka hapa kwenda hotelini na pia kuelekea Wembley. Kesho itakuwa ni siku nzuri sana. Kuna mawazo mengi sana bado na yatafakari akilini mwangu na nini kitatokea kesho, alisema Guardiola. Guardiola pia alitoa maelezo mapya kuhusu hali ya Rodri akisema anaendelea vizuri, lakini akiongeza kwamba hawataki kuingia kwenye hatari. Sijui kama atakuwepo kwa ajili ya mechi dhidi ya Everton, lakini hatutaki kucheza na hatari kwa sababu akiumia tutampoteza kwa mechi 5 zijazo. Rodri ni mchezaji muhimu sana, alisema Guardiola. Mechi nyingine ya nusu fainali ya kombe la FA itapigwa Jumapili, Chelsea ikimenyana na Leeds United. Kocha wa muda wa Chelsea Callum McFarlane amethibitisha kuwa Estevao hatacheza msimu huu kutokana na majeraha, huku ushiriki wake kwenye kombe la dunia pia ukiwa na shaka. Wakati huo huo, Cole Palmer na Joao Pedro wameanza mazoezi na wanaweza kucheza mechi zijazo baada ya kupata nafuu. Nam, katika ligi kuu ya soka ya England, huku zikiwa zimesalia mechi 5 pekee, Manchester City na Arsenal zinatofautiana kwa idadi ya mabao ya kufunga pekee katika kilele cha msimamo wa Premier League. Sasa ni ligi mpya, anasema kocha wa Gunners Mikel Arteta, ambaye timu yake ilikuwa kileleni mwa msimamo kwa siku 209 hadi Jumatano iliyopita. Ushindi wa Manchester City wa 2-1 dhidi ya Arsenal Jumapili uliongeza matumaini yao, na ushindi wa 1-0 ugenini dhidi ya Burnley siku ya Jumatano uliwapeleka kileleni. Arsenal itarejea kileleni ikiwa kesho itashinda Newcastle United na kuweka pengo la matatu kati yake na Manchester City ambayo kesho haitashiriki michuano ya ligi kuu. Badala yake itakuwa Wembley kucheza dhidi ya Southampton mechi ya nusu fainali ya kombe la FA. Mechi 5 zijazo ndizo zitakazoamua ikiwa ubingwa utabaki Manchester au utahamia London kaskazini. Kuhusiana na mchezo wa kesho kati ya Arsenal na Newcastle, kocha wa Arsenal Mikel Arteta amethibitisha kuwa Bukayo Saka na Riccardo Calafiori wamerejea kikosini na watakuwepo kwa mchezo wa Jumamosi dhidi ya Newcastle. Kurejea kwa wachezaji hawa ni habari njema kwa kikosi hicho kuelekea mchezo huo mgumu. Mengi zaidi kuhusu timu zitakavyochuana wikendi hii utayapata punde sipunde katika mtazamo wangu. Nikamilishe na tetezi za soka Ulaya. Manchester City wanafikiria kumsajili kiungo wa Chelsea na timu ya taifa ya Argentina Enzo Fernandez mwenye umri wa miaka 25 katika dirisha la usajili La msimu huu wa joto. Na Aston Villa wanavutiwa na mlinda mlango wa Manchester City na timu ya taifa ya England James Trafford mwenye umri wa miaka 23. Trafford anatazamiwa kama mbadala wa Emiliano Martinez ikiwa kipa huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 33 ataamua kuondoka klabuni hapo. Mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.
Nam ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu jioni hii, serikali ya Tanzania imesema tume iliyoundwa kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29 ilifanya kazi yake kwa mujibu wa sheria za nchi. Na kwenye mjadala wetu leo hii, ikiwa dunia inaadhimisha siku ya ushirikiano wa kimataifa na diplomasia kwa ajili ya kupata amani, je, mashirika ya kikanda yana nguvu ya kusuluhisha mizozo ya kidiplomasia? Hii ni BBC. Nam, na sasa basi ni mtazamo wangu na Yves Bucyana.
Karibu katika mtazamo wangu, mambo nayaonavyo katika ligi kuu ya soka ya England. Jina langu ni Yves Bucyana. Mechi zinazopigwa wikendi hii, Sunderland itakipiga dhidi ya Nottingham na tabiri ushindi wa Sunderland 1-0. Fulham Jumamosi itamenyana na Aston Villa nikitabiri sare ya 1-1. Liverpool ni mwenyeji wa Crystal Palace na kuichapa 2-1. West Ham United itaialika Everton na kutoka sare ya 1-1. Timu ya Wolverhampton itaikaribisha Tottenham Hotspur na kwenda upande wa Tottenham Hotspur kushinda 1-0. Arsenal inayopambania kombe itamenyana na Newcastle United mara hii na kwenda upande wa Arsenal kushinda 2-0. Na Jumatatu Manchester United itamenyana na Brentford nikitabiri ushindi wa Manchester United 2-1. Kuna pia mechi za nusu fainali kombe la FA ambapo Jumamosi Manchester City itamenyana na timu ya Southampton na kuinyuka 3-0, na Chelsea Jumapili kukabiliana na Leeds United na kwenda upande wa Leeds United kushinda mechi hiyo 2-1. Mtazamo wangu ni kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukutane tena wikendi ijayo. Jina langu ni Yves Bucyana.
Dunia iko njia panda. Taratibu zilizowekwa kimataifa takriban kwa miaka 80 kwa sasa ziko katika shinikizo kali kutokana na kwamba sheria za kimataifa zinapindishwa, kupuuzwa ama kukiukwa wazi wazi. Taasisi zilizoundwa kulinda amani na usalama zikipingwa wazi, ikiwemo na wale waliosaidia kuzijenga. Kuanzia katika vita vya Ukraine na Urusi mpaka mashambulizi ya Mashariki ya Kati, mapigano nchini Sudan, hali ya usalama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwingineko, kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa zikishambuliwa waziwazi, raia wanalengwa, miundombinu inaharibiwa na haki za binadamu zikikiukwa bila hatua madhubuti kuchukuliwa. Kwa kuangazia yote haya, ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya ushirikiano wa kimataifa na matumizi ya diplomasia kwa ajili ya kupata amani, niko na Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati, pamoja na Abdullahi Boru, mchambuzi wa masuala ya ulimwengu na migogoro. Naam, na tuanze na Abdullahi Boru, unazungumziaje nafasi ya diplomasia katika kupata amani kwa kuangazia migogoro iliyokuwepo sasa duniani?
Nadhani kwa mtazamo wangu hali ya kidiplomasia imekuwa ni finyu sana, na nafasi ya kupatikana kwa amani kwa kupitia njia ya kidiplomasia, jambo ambalo hata ukiangazia miaka 20 au 30 zilizopita haikuwa ngumu, lakini sasa ni ngumu zaidi. Tukitolea tu mfano nchi ya Sudan, taifa hilo sasa limezongwa na migogoro ambayo hayahusishi tu baadhi ya makundi katika nchi hiyo, bali mataifa ya nje. Lakini miaka 20 iliyopita, kama unavyokumbuka, nchi hiyo kulipatikana amani kwa kutumia meza ya mazungumzo. Muungano wa Afrika ulihusishwa, Umoja wa Mataifa ulihusishwa, lakini sasa tunavyozungumza, taifa hilo linakumbwa na mauaji ya kimbari upande mmoja, na kwa upande ule mwingine upungufu wa chakula wa kiasi kikubwa. Hii ni dhahiri kwamba ukiangalia vizuri upatikanaji wa amani kwa kupitia kwa njia ya kidiplomasia imekuwa ni ngumu zaidi. Ukikumbuka vema pia wakati huu tuliopo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ya Somalia na mataifa mengine yote yanakumbwa na hali sawia.
Lakini katika baadhi ya nchi, sijui pengine labda migogoro yake ni midogo. Nichukulie mfano Kenya, wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007 2008 nchi iliingia katika machafuko ya wenyewe kwa wenyewe, lakini hatimaye tuliona mazungumzo ya kidiplomasia ya kutafuta amani yalifanyika kuepusha ghasia za wenyewe kwa wenyewe na hatimaye mwafaka kupatikana. Sasa hii imefanikiwa vipi? Kutokana labda na aina ya mzozo uliokuwepo haukuwa mkubwa, ama sababu gani zilifanya mpaka amani ikafikiwa?
Sababu la kimsingi ambalo lilipelekea kupatikana kwa amani ilikuwa ni wale ambao walikuwa wanahusika, baadhi ya viongozi wa nchini Kenya na mashirika ya kikanda ikiwemo na mataifa jirani kama Tanzania. Ukikumbuka kwamba rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alicheza nafasi kubwa zaidi pamoja na Benjamin Mkapa, na aliyechukua nafasi kubwa zaidi katika shughuli hizo zote ni katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa hayati Kofi Annan. Lakini sasa katika wakati tuliopo, viongozi wengi wao wakiwa wanatoka mataifa ya magharibi hawaiheshimu Umoja wa Mataifa. Rais wa Marekani ameweka dhahiri shahiri kwamba yeye sio eti tu anaipinga umoja huo, anaipinga kwa kutumia mikandamizo, hususan ukikumbuka kwamba Marekani ndiyo inayotoa fedha nyingi kwa shirika hilo. Marekani imesema haitatoa fedha sio tu ya vyakula vya misaada, bali kwa shughuli muhimu ikiwemo ni pamoja na ulinzi wa amani kwa wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa. Hili halimaanishi tu analipinga, anataka kulilemaza shirika hilo. Iwapo Umoja wa Mataifa, ambapo ni chombo muhimu sana lililotokana na vita vikuu vya pili vya ulimwengu na nchi ambayo ilicheza nafasi kubwa zaidi katika uzalishaji wa shirika hilo ni Marekani, na linasema wao hawataiheshimu, watailemaza. Basi kwa wale ambao ni hohe hae, wale ambao ni akina mama ambao wamekimbia katika eneo, kwa mfano nchi ya Sudan, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wao watakuwa na la kufanya. Na kingine ambacho tunafai kulizingatia ni kwamba iwapo Marekani itachukua hatua kama hiyo, wale ambao wanahusika na vita watachukua hiyo kama ni wanapewa nafasi ya kuendelea kutekeleza mauaji, vita, ubakaji. Kwa hiyo sio eti tu kwamba Marekani linakosa kucheza nafasi yake muhimu, bali inawapa nafasi wale ambao wana nia mbaya ya kuwaathiri wengine.
Na Rabi, nije kwako, tukiangalia mzozo katika eneo la Mashariki ya Kati. Nafahamu mzozo katika eneo la Afrika Mashariki ya Kati haujaanza leo wala jana, na kwa kutumia njia za kidiplomasia tumeona mzozo wa Palestina na Israeli ukijaribu kutatuliwa, lakini hakuna kilichofikiwa. Na sasa mazungumzo ya kutafuta amani yanafanyika Pakistan kati ya Marekani na Iran. Muda umeongezwa tena wa mazungumzo ya kutafuta amani. Sasa unadhani diplomasia itafanikiwa kweli hapo?
Kwanza tukitazama Mashariki ya Kati nzima utaona kuwa hapo ni nyumbani ya migogoro, tunaweza kusema ni nyumba ya migogoro inayoendelea duniani, kwa sababu ni nchi chache sana utazitoa ambazo zimesalimika kutoingia moja kwa moja kwenye migogoro ambayo inaendelea hapo Mashariki ya Kati. Kama alivyosema mwenzangu awali kuwa tumekuwa na shida moja ambayo kiasili hii shida imeanzia hasa kwa msimamo wa Marekani. Msimamo wa Marekani japo kuwa haujawahi kusimama kwenye njia kwa miaka mingi, kwa sababu haya tunayazungumza hivi sasa ya miaka ya karibuni, au tunaweza kusema kuvunjika kwa diplomasia na sheria za kimataifa kumeshamiri sana toka awamu ya kwanza ya Donald Trump, ambayo tunaona mara kadhaa alitumia nafasi yake kwenda nje ya mstari. Mfano wakati wa awamu ya kwanza Mkataba wa Umoja wa Mataifa unajua na unatambua Golani ni mali ya Syria, lakini Donald Trump alisema ni ya Israeli. Lakini mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao ndio ulianzisha kitu kinaitwa State of Israel kupitia azimio namba 181 haukuipeleka Jerusalem kokote, lakini Donald Trump alichukua Jerusalem akaipa Israel ikawa mji mkuu. Hapa ni mwanzo tu wa ukiukwaji, lakini rudi nyuma kidogo, wakati wa Bill Clinton, Marekani ilisimamia mkataba wa Palestina na Israeli ambao ulifahamika kama mkataba wa Oslo, akiwa mwakilishi, akiwa msimamizi, na mkataba ukasainiwa mara mbili wakati wa Yitzhak Rabin pamoja na Yasser Arafat. Marekani alikuwa shahidi wa ule mkataba na alisimamia, na Umoja wa Mataifa ukabariki ule mkataba. Ulikwenda ukavunjwa ukatupwa huku, na Marekani akakaa pembeni akaendelea kusapoti Israel ikiendelea kuvunja hili. Lakini hayo tu ni baadhi ya vitu ambavyo tumeona kuwa sheria zikivunjwa. Hili la hivi sasa linarudi katika njia ile ile kuwa ya kutoheshimu sheria, kwa sababu kama kungekuwa kunaheshimiwa sheria na diplomasia inaheshimiwa, tusingefika hapo, kwa sababu jukumu la Irani halikuwa jukumu la Marekani. Marekani ni mwanachama katika wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo uwajibikaji wa nchi moja kwenda nchi nyingine lilikuwa ni jukumu la Umoja wa Mataifa, ambao kama kungekuwa na shida ndani ya Irani, swala lilikuwa linawasilishwa kwa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wenyewe unatoa njia ya kulitatua hili, lakini tunaona Marekani anabeba majukumu ambayo sio yake. Sasa majukumu yake yanakuwa ni yale ya double standard. Tunaona awamu ya pili ya Donald Trump anarudi madarakani, cha kwanza anaanza kuwajibisha mahakama ya ICC. Mahakama ya ICC si mahakama ya Umoja wa Mataifa, lakini ni mahakama inayofanya kazi pamoja na Umoja wa Mataifa. Lakini tuna mahakama ya Umoja wa Mataifa ya ICJ, ni moja ya mahakama ambayo ilitoa hukumu si nzuri kwa upande wa pili wa Israel, na yenyewe imewajibishwa kweli kweli na Marekani. Kwa hiyo tunaona kuwa msimamizi wa haki na sheria ndio kwanza alianza kuhakikisha kuwa analemaza kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Tukaona akaanzisha bodi ya amani ambayo kiasi viongozi wenye maono ya mbali walishaipinga kuwa hii ni bodi, mbona inaonekana kama inaenda kuhodhi mamlaka ya Umoja wa Mataifa na inajichukulia kuliko kile ambacho kilichokusudiwa. Lakini hapo hapo unaona Marekani ambaye ndio mfadhili mkuu wa mashirika mengi akijitoa kwenye shirika likiwemo shirika la afya, unaona kuwa hii inatatiza duniani. Lakini mashirika mengi mengi Marekani, karibu mashirika 30 yameamua kujiondoa moja kwa moja kutopeleka fedha. Lengo ni kudumaza. Wakati huo anapeleka nguvu kubwa kwenye bodi ya amani ambayo yeye anaiongoza. Maana yake ni kuwa anadumaza sheria za kimataifa ili aweke sheria yake ambayo anaiona yeye. Sasa hili la diplomasia ya hivi sasa kati ya Irani, Marekani na wengine, bado tunapita kwenye njia zile zile ambazo kuwa nani anaaminika kwenda wapi, kwa sababu Marekani unaweza kumwamini kwenda wapi? Tayari Marekani na Irani walishazungumza kwenye makubaliano ya mwaka 2015, alikuwepo Barack Obama hapo, lakini Trump alikuja kuiondoa Marekani, ambapo mpaka leo hajawahi kutoa ushahidi hata kwa waliokuwa mashahidi wa mkataba huo kuwa kwa nini aliondoa Marekani kwenye mkataba, kwa nini Irani ilikiuka. Alitakiwa atoe ushahidi. Sasa kuna shida ambayo imekuwa ya upande wa pili wa watu wanaona kuwa haya mambo ni sawa kadri Marekani anavyovunja sheria, na unaona wengine wanamuunga mkono. Hasa hili limechochewa sana na nchi za EU. EU mara nyingi maamuzi ya Marekani kwa sababu yalikuwa yakielekea kwa nchi ambazo si zao, walikuwa wanaona kawaida. Nchi zilikuwa zikiumizwa kama Irani, nchi kama Urusi, nchi kama Korea, nchi kama Venezuela zilikuwa zikiumizwa kwa sababu si nchi wanazozipenda na waliona sahihi, hata kama ilikuwa kinyume cha sheria. Sasa leo hii tunakuja kustuka, huyu nyoka aliyefugwa ameshakuwa mkubwa na anang'ata kweli kweli. Sasa ndio tunachokuja kuna nini kuanza kubishana hapa sasa. Unaona EU aliingia ugomvi na Marekani juu ya Greenland kwa sababu wanakuja mwishoni. Kama wangemuwahi huyu nyoka akiwa mdogo, tusingefika huku. Sasa kuna shida kubwa sana ambayo iko chini hapa. Hata haya mazungumzo ya Irani na Marekani bado yanakosa uaminifu wa pande zote, kwa sababu kuna upande mmoja hauaminiki, umeshakuwa kwenye makubaliano ya mara kwa mara na unayavunja. Sasa huu upande wa pili una wasiwasi tu kuwa hata kama nikikubali haya, hawa watu hawaaminiki, tunaweza tukarudi pale pale tulipoanzia.
Boro, turudi tena barani Afrika, tunaona bado mizozo ipo katika, kama umezungumzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudani hakuko sawa, Somalia bado nchi haijakaa sawa kama ilivyokuwa mwanzo, na tumeona Marekani pia, nguvu ya Marekani imekuwa ikijiingiza pia katika maeneo hayo, na tumeona karibuni pia Marekani ikisuluhisha mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa unazungumzia nini nafasi ya mashirika ya kikanda kama Umoja wa Afrika katika kusuluhisha mizozo ndani ya bara ya Afrika?
Kando na kama alivyoelezea kwa vizuri sana mwenzangu ya kwamba Marekani pamoja na mashirika ya nchi ya Ulaya yamekuwa katika mstari wa mbele katika kudumaza mashirika muhimu pale ambapo hatua kama hizo hususan kutoka Marekani inawasaidia wao. Lakini sasa mimi mtazamo wangu ni kwamba pamoja na kwamba mashirika haya ya kimataifa ikiwemo hususan mahakama ya kimataifa, mahakama ya kimataifa ya kosa la jinai pamoja na Umoja wa Mataifa yameanza kulegea legea, sisi kama watu wa kikanda, nikizungumzia mashirika ya kikanda, Muungano wa Afrika, Muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, shirika la kikanda la IGAD, hii ni fursa adimu sana kwa mashirika hayo pamoja na viongozi wao kusimama kidete na kusema kwamba sisi kama kikanda tunaamini kwamba utawala wa kisheria sio utawala wa kibabe mwenye nguvu nipishe, ndiyo njia ambayo tutaanza kuifuata. Pale ambapo tutajikuta tunavurutwa katika vita au kuchukua upande kama hali inavyoendelea katika nchi ya Sudan, ambapo mataifa ya kikanda yanaonekana kwamba yanaunga mkono pande moja wakisaidiwa na mataifa ya kigeni, hili litatuletea hasara kubwa sana, kwa kuwa mojawapo ya jambo ambalo linalotulemaza, linalotudumaza kiuchumi na kiuchumi hususan ni ukosefu wa amani katika eneo hili. Ukiangalia kwa mfano nchi kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni taifa ambalo madini yake yametumika kuwatajirisha watu wengine. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri sana, japo hali hii haileti natija kwa sasa, kwa muda mfupi, kwa muda mrefu, iwapo sisi tutajipanga na kujiweka vizuri na kuamini na kuhakikisha kwamba sio tu kwa kauli bali pia kwa vitendo tunaamini utawala wa kisheria, basi pale tutaweza kujinyanyua kutokana na sisi mataifa ya Kiafrika kuathirika na vitu ambavyo sisi hatujatekeleza. Vita vinavyoendelea Ukraine ilifanya baadhi ya mataifa ya Afrika kuhangaika kupata vyakula vyao. Vita inavyoendelea katika nchi ya Iran ambayo inahusisha Marekani na Israel kwa upande mmoja, imefanya bei ya petroli ipande. Katika vita hivyo vyote mataifa ya Afrika hayajahusishwa. Pale ambapo ugonjwa wa COVID ulipozuka, mataifa haya yalituonyesha hali yao halisi kwamba wao watajilinda mwanzo badala ya kutulinda. Je, viongozi wa Kiafrika wataweza kuchukua nafasi hizi ambazo tumepewa? Vita vya Iran, vita vya vinavyoendelea katika eneo la Ukraine na Russia na COVID, kuweza kusema je, ni vipi tutaweza kutafutia suluhu ya kudumu katika kupambana na hali hii? Nitatolea tu mfano kabla sijanyamaza. Mfanyibiashara ambaye anayemiliki kampuni ya Dangote, yeye kujituma kabla ya vita hivi vya Iran vilipelekea yeye kuwa katika mstari wa mbele kuisaidia taifa lake, na sasa kama alivyozungumza pale, pale jana nchini Kenya, yuko tayari kusaidia mataifa ya Kiafrika. Je, viongozi wetu wanaweza kufanya kazi pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiumma kuweza kutekeleza hatua kama hizo? Kwa kuwa iwapo hatutachukua hatua za haraka sasa, tutajikuta sisi tunaathiriwa na vitendo ambavyo au vitu ambavyo sisi haina uhusiano wa moja kwa moja nasi.
Kwa kuongezea, Rahbi, kwa upande wako, ni kwa kiasi gani siasa za nguvu kubwa zinavyoathiri nchi ndogo na kwa jinsi gani zinaweza kujinasua?
Siasa ni siasa, lakini unafahamu kuwa baada ya dunia kutoka kwenye vita ya pili ya dunia, na ilionekana kuwa matumizi makubwa ya nguvu, wenye nguvu kuamua wanachoamua sio ustaarabu wa ulimwengu. Ndipo hasa ilipoanzishwa Umoja wa Mataifa mwaka 45 katika kuweka usawa na ustahimilivu na kuheshimiana, ndio kilichowekwa hapo. Matokeo yake kutoka hapo hata tunaona Umoja wa Mataifa ulianzishwa na nchi chache kati ya 51 mpaka kuja sasa wanachama 193. Tulikuwa kwenye utaratibu ambao umepangwa, nchi ziheshimiwe kutokana na hadhi ya title ya nchi, haijalishi na watu 200,000 mpaka moja. Hii ni nchi kamili, kwa hiyo hadhi yake apewe ile ile. Ikaleta ustaarabu wa kuwa aliyekuwa hana nguvu asimhofie mwenye nguvu, aheshimu mipaka yake, na ulimwengu uliishi hiyo katika ustaarabu. Sasa kurudi kwenye kile ambacho ulimwengu ulipitia, unajua tunasoma kwenye vitabu vya historia na vitabu vingine, zamani tawala nyingi za nyuma zilikuwa ni tawala zenye nguvu tu. Ukiwa na nguvu unaweza kumsukuma fulani, utakuwa mtawala hilo eneo. Ndio historia ilivyokuwa, unaenda unavamia, unachukua nchi inakuwa yako. Sasa tulitoka huko Tukaja kuheshimu mipaka ya nchi, haijalishi umepakana na nchi gani, ni dhaifu kiasi gani, haijalishi wewe una nguvu kiasi gani, mipaka yote lazima iheshimiwe. Tukaanzisha utaratibu, tukaanzisha sheria, tukaanzisha mahakama, tukaanzisha ustaarabu, na dunia ikapitia hapo kiasi fulani, hata japokuwa walioyaandaa haya walikuwa na hila ndani yake, lakini bado tulipita katika kipindi hicho, japokuwa walikuwa wakigeuza juu na chini, angalau walikuwa wanaona aibu. Sasa tumetoka kwenye hilo, tumerudi kwenye kile ambacho tulitoka awali, kuwa mwenye nguvu atakuwa mwenye nguvu. Ndio leo hii unaona nchi kama Marekani inaweza kuenda kwenye nchi kama Venezuela, wanamchukua kiongozi wa nchi na wanaenda kumshtaki kwa sheria za Marekani kwa kile wanachokiona kwa Marekani, na ulimwengu unakaa kimya na kuona kuwa hili ni sahihi. Sio sahihi, kwa sababu Marekani hakuwa na mamlaka ya kufanya hivi. Ile ni nchi huru na maamuzi yake yalitakiwa yapitie kwenye baraza, lakini tunaona kuwa Marekani anaweza kavamia nchi nyingine yoyote, au washirika wa karibu wa Marekani wanaweza kufanya lolote bila kuchukuliwa chochote. Mmejadili hapa kuhusu mgogoro unaoendelea Sudani. Leo hii ukitazama hila iliyofanyika ndani ya Sudani, wa Sudani, ukirudi nyuma hasa kuanzia pale walivyokuwa wanamtaka Albashiri aondoke, utatazama utaona picha ni tofauti. Utadhani wa Sudani wao ndio walikuwa na shida na nchi yao na Albashir, lakini baada ya Albashiri kuondoka imejulikana nguvu iliyokuwa inatoka nje, hasa iliyokuwa inachochea hili. Lakini tunashindwa kufika wapi? Mwenzangu amesema Sudani inatatizika na njaa na vita kubwa. Ni kweli Sudani inatatizika na vita kubwa, lakini Sudani inaishiwa chakula, Sudani haishiwi silaha. Leo hii ulimwengu wa leo ni ulimwengu mwepesi sana kujua, teknolojia iko juu sana. Tunajua yoyote atakayetumia silaha hii imetoka katika nchi gani. Mnyororo mzima wa usambazaji wa silaha unaoingia Sudani unafahamika, na washirika wanaofadhili kila upande ndani ya Sudani wanafahamika, na wote ni washirika wa nchi kubwa za Magharibi. Hakuna nchi inayowajibishwa wala kuchukuliwa hatua. Wasudani wanazidi kuumia tu kwa sababu tu wanaochochea huu mgogoro ni wale wanaowafaidisha wao. Sasa dunia imerudi kwa kasi sana kutoka kwenye njia yake na kwenda kwenye njia mbovu kabisa. Sasa kwa huu ustaarabu, kila nchi itaona au mabadiliko ya dunia hivi sasa yatavyokuja ni kila nchi kujilimbikizia silaha nyingi na kali, kwa sababu tu ili uwe salama. Katikati hapa tulipita kwenye kipindi kirefu kuwa nchi hazioni mantiki yoyote ya kufanya kuweka uwekezaji mkubwa wa fedha kwa ajili ya kutumia silaha au kuwa na silaha nyingi za nini. Lakini leo hii kwa kile kinachoendelea duniani, inalazimishwa dunia au nchi zinalazimishwa sasa kuweka bajeti kubwa sana ya kununua silaha kwa sababu ya hofu tu kuwa huyu anaweza akavuka mstari akaja upande wangu na akachukua eneo na akasema la kwake, na dunia ikabaki hivyo hivyo tu kuwa eneo ni la kwake na watu wakakaa kimya. Leo huu unaishi kwenye nchi kama Libya, ina viongozi wawili wa pande mbili, kuna waziri mkuu wa mashariki na waziri mkuu wa magharibi, na ulimwengu wote unawasapoti na wanafanya biashara na kila kitu kinapelekwa, kwa sababu kuna watu wanalinda maslahi yao humo. Ndio tumekuwa na dunia ya namna hiyo, yani kuona kuwa maslahi yamekuwa mbele kuliko uhalisia.
Tukiangazia hapo Boru, unadhani kuna ukosefu wa mshikamano wa kisiasa hususan barani Afrika ambao unadhoofisha juhudi za pamoja za amani?
Ndicho sababu ya kimsingi ya bara la Afrika kukosa kuheshimiwa au kupewa nafasi yake. Haya mataifa ya Kiafrika ni mataifa yana zaidi ya nchi 50. Iwapo watazungumza kwa kauli moja, je, hata kama ni uuzaji tu, hiyo ni nafasi kubwa sana. Baadhi ya bidhaa nyingi tunazotumia sisi barani Afrika ni bidhaa ambazo zinatoka katika nchi ya magharibi. Hiyo ni nguvu, lakini sisi kama Waafrika tumekolewa na dhana eti kwamba sisi ni watu dhaifu, kwa kuwa tumejidhaifisha. Tumekubali kasumba ambayo yana historia ndefu kuanzia wakati wa koloni, eti kwamba sisi watu au jamii kutoka bara la Kiafrika ni watu ambao hatuna nguvu, ilhali tuna nguvu. Kwa hiyo jambo la kimsingi na jambo ambalo ni bora tuanze kulizingatia ni kuhakikisha kwamba kutakuwa na umoja wa bara la Kiafrika pale ambapo viongozi wetu watakapozungumza kwa sauti moja, kwa kuwa wamepewa nafasi na raia ya kwao, basi pale tutaheshimika. Katika hali tuliyopo sasa, ambapo mfumo ambao tulikuwa nao tangu kuishi kwa vita vikuu vipili vya dunia na pale ambapo tunaelekea, kuna nafasi. Nafasi hii itahitaji wale ambao ni viongozi, wale ambao ni wataalamu, wale ambao kutoka bara la Kiafrika waketi chini wakubali, je, mfumo ambao tumeambiwa japo pamoja na upungufu wake imetuwezesha kufanya mambo mengi japo sio kila kitu, mfumo huu unaenda kuanguka. Je, tutakuwa katika nafasi gani kuhakikisha kwamba mfumo ambao utakaoanzishwa utaweza kutufaidisha? Nikitolea tu mfano, ukiangalia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni mataifa chache sana ambayo yana kura ya turufu, na mataifa hayo yametumia viongozi wa Kiafrika katika Umoja wa Mataifa kutekeleza mahitaji yao. Je, kwa nini eneo kubwa kama bara la Kiafrika halina kura la turufu, lakini mataifa mengine unaweza kutumia mbinu zozote, iwapo ni idadi ya watu, uzalishaji wa kiuchumi, kwa nini wao wanakuwa na kura ya turufu na sisi hatuna? Kwa kuwa pale ambapo Umoja wa Mataifa ulipoasisiwa, mataifa mengi ya Kiafrika yalikuwa katika minyororo ya ukoloni. Ni kinaya iliyoje mataifa ambayo yalikuwa yanawatawala kimabavu bara la Kiafrika ndiyo lilikuwa linazungumzia ujengaji wa Umoja wa Mataifa, ujengaji ambayo unasema kila mtu yuko sawa, lakini watu walikuwa bado katika minyororo ya ukoloni. Kwa kuwa historia ndiyo somo muhimu zaidi, japo viongozi wetu wakati mwingine wanayumba wakisema historia haina maana. Wale ambao watakosa kuzingatia historia watarudi kutekeleza makosa waliotekeleza katika historia. Kwa hiyo sasa ndio wakati wa kujaribu kurekebisha historia. Mimi langu ni kwamba japo wakati huu sasa unaonekana ni wakati mgumu zaidi, lakini katika wakati mgumu kama hii pia unaweza kupatikana na tija. Viongozi ambao walipigania uhuru hawakuwa na silaha kubwa sana, lakini walikuwa na ari na utashi pamoja na muungano, ndipo wakapigania uhuru. Huu ni nafasi ya pili ya bara la Afrika kupigania uhuru, kujaribu kuhakikisha watakuwa katika mstari wa mbele katika utekelezaji wa mfumo ambao utatawala dunia pale ambapo mfumo huu utakapoanguka.
Naam. Rahbi, unadhani Umoja wa Mataifa na taasisi zake ni dhaifu kushindwa kudhibiti baadhi ya mambo?
Binafsi sidhani kama Umoja wa Mataifa umekuwa na udhaifu katika kuwajibika kwenye hili swala, isipokuwa tu kuwa ni kuwajibika kwenyewe kumeshindikana, lakini sidhani kama ni taasisi ni dhaifu au zinashindwa kufanya kazi. Kuna jambo moja ambalo linakuwa ni gumu hizi taasisi kufanya kazi kwa sababu zimejikuta karibu kila zikitaka kufanya kazi zinakutana na kizingiti cha Marekani. Sasa kama utapima kwa udhaifu, labda tunaweza tukapima kati ya Umoja wa Mataifa na Marekani, nani mwenye nguvu. Sasa hapo ndio unaweza ukaona kwa uwazi kuwa je, taasisi zimekuwa dhaifu au nguvu ya upande wa pili imezidia. Lakini ukirudi kwa yote utaona kuwa hata zile taasisi zenyewe ziliwekwa na hao wenye nguvu walio mbele. Sasa ukitaka kujua zina nguvu, ngoja uone zinavyofanya kazi kwa wengine ambao sio wenye nguvu. Kwa hiyo taasisi ziko sawa kabisa, lakini tu kuwa zimekwepa uwajibikaji, yani zimekwepa njia rasmi ambazo zilitakiwa kufanya kazi, na zenyewe pia zinafanya kazi kwa kutazama huyu ni nani na ana nguvu gani na ana ushawishi kiasi gani. Kwa hiyo sidhani kama taasisi ni dhaifu.
Na kwa kumalizia, nini kifanyike kuhakikisha diplomasia inafanikiwa katika kuleta amani duniani?
Nini kifanyike? Nadhani uwajibikaji, dunia ijitathmini na kuanza kuzungumza mambo kwa jicho lililo wazi kabisa. Tujitathmini tulipo na tujaribu kupitia sheria ambazo tulijiwekea kuwa je, bado tunatembea kwenye sheria hizo au tumeamua kufunga macho yetu tu kwa sababu wanaovunja sheria ni wenye nguvu au wanaovunja sheria ni wale tunawaunga mkono au wanaovunja sheria ni wakubwa kwetu. Sasa kama tutajitathmini ulimwengu ulipo na kuamua kuanza kujikosoa wenyewe, jamani, tumeisha toka kwenye njia muda mrefu, tunatakiwa turejee bila unafiki, bila hila, dunia itarudi kwenye nafasi yake kama ilivyokuwa awali. Lakini kama tutaendelea kutumia hiki kitu kinaitwa double standard, vigumu sana kurudi kwenye nafasi yake. Na ili dunia ibaki kwenye nafasi yake, tuweze kurudi kwa haraka, ni lazima mgogoro kati ya Marekani na Ulaya uendelee, kwa sababu wale wanajua na yule anajua, hakuna kila mmoja atatetea haki yake, maanake tutarudi kwa nguvu kutetea haki. Lakini tayari kama kutakuwa na maelewano kati ya Marekani na Ulaya tena, basi tunarudi kule kule tulikoanzia na hatuwezi kutatua haya matatizo.
Kile ambacho ninachosema mie ni kwamba utawala wa kisheria ni utawala mzuri, lakini pale ambapo hakutakuwa na uwajibishaji, pale ambapo hakutakuwa na usawa, basi utawala huo utafeli.
Na msikilizaji, ni Abdullah Boru huyo mchambuzi wa masuala ya ulimwengu na migogoro, pamoja na Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ndio wanakamilisha matangazo yetu ya Dira ya Dunia kwa leo. Kwa niaba ya msimamizi wake Nasteha Mohamed, fundi mitambo Nairobi Habat Masue na Jessica Pelembele akiwa Dar es Salaam. Mhariri wa matangazo haya kwa wiki nzima alikuwa Piles Mwatee. Mimi ni Halima Nyanza na kutakia weekend yenye amani. Usikose basi kusikiliza matangazo ya televisheni ya Dira ya Dunia kupitia Star TV ifikapo saa 3 usiku. Kwa heri kwa sasa.